Sasa tukacheza mechi na Pamba Jiji. Baada ya kumaliza mechi ya Pamba Jiji tukatoka sare ya 1-1.
Pamba Jiji mkatoka sare. Na ilikuwa ni ekipe yenye imepanda daraja.
Ilikuwa ni timu yenye inapanda daraja baada ya miaka 23 haipandi daraja, ni timu ya Mwanza. Tukabana ndege mpaka Dar es Salaam. Sasa kuna watu wamekuwa wanajua kwamba VITAL'O itafika hapa Dar es Salaam na ifanye mazoezi jiji Dar es Salaam. Sasa tumefika pale, ni ile siku timu ya Simba imecheza na Yanga ikawatoa Simba, Yanga ikaongeza ikacheza final ikatoa ikapiga 3-1 timu ya Azam. Sasa ikafikia sasa muda wangu wa kuongea sasa na vyombo vya habari. Wote wamekuwa wananiulizia neno moja. Sasa nyie mmesawazisha na Pamba Jiji ya Mwanza, mtaweza Yanga? Na mimi sasa unaona mambo ya marketing na kusomesha, Nikawaambia sisi tunakuja kuwanyonga, kuwachinja.
Msemaji wa VITAL'O.
Watu wakahofia, wakasema hao watu wa VITAL'O hizi nguvu ni vizuri tuziangalia. Sasa nikakuwa kwenye Wasafi FM na mwanahabari machachari anaitwa Mauridi Kitenge, ni mtu mwenye ameshasonga mbele kwenye fedha, hata kwenye experience ya kazi. Iko na zile gari mnaita V8 au V8 mbili. Kama wewe ukikuwa na V8 hapa utanisalimia.
Ah, V8 hapa nakwambia ni virefu. Burundi V8.
Sasa Tukafanya kipindi. Kufanya kipindi, mimi nikasema timu yangu ya VITAL'O ikipigwa, mimi nitajiuzuru. Sasa ikakuwa trend Burundi, watu wengi hawakuwa wanajua hilo neno kujiuzuru, ndio wakani text. Sasa kujiuzuru bisigura iki? Nikamwambia Kudemission.
Bisigura.
Sasa kule Tanzania ikakuwa habari ya mjini. Unaelewa?
Kabisa.
Watu wakasema, wanasema la VITAL'O amesema kama VITAL'O inapigwa na Yanga mechi ya awali. Mechi ya awali kwenye abatabizi ni machali. Amesema watajiuzuru. Ewa, na watu wa Yanga wakafanya mamikutano mingi mingi. Eti yule jamaa anajua mpira. Kama alisema vile ni yeye, ni ukweli. Jamaa amesema kama atajiuzuru.
Unakutana ni ukweli, labda VITAL'O inaweza kufunga Yanga African.
Fanya nguvu, fanya nguvu, fanya nguvu. Sasa watu wakajaa uwanjani wakubwa zako. Na tulianza kupenda VITAL'O mbele yako. Nikaenda kwa Manara. Jamaa kaona nafaa kaza, akaniambia kwanza mimi nakupa zawadi. Sasa kule watu wa Tanzania wakikupenda wanakupa zawadi.
Ule Manara njoo mwenye alikupatia costume au?
Best influencer in East Africa.
Piko mwenye alikupatia costume za kufanana.
Si ndio Manara?
Njoo kavaa.
Ameniambia uende kwa Suti Bega.
Na ulikuwa bado unapata costume ya vile Arsene Bucuti, usemeshe ukweli.
Ni ukweli. Mimi nilisa nimekuwa na gonda ndio nimekuwa na koti. Unasikia? Sasa mimi nikasema Tanzania wananibana vizuri. Pigwa kwanza suti.
Suti kabisa.
Kwa suti bega pale Sinza.
Na kiatu.
Na kiatu. Yote ya milioni 1.5 shilingi. Nimetamwambia Suzi nipe.
Ngapi?
Milioni 1.5.
Urahawe costume, maze guhabwa ikositime n'ingurube urayihawe. Ingurube yarashitse mu gihugu c'Uburundi.
Ingurube zibiri.
Zarashitse mu gihugu c'Uburundi cane.
Zifise agaciro ca 27 millions desa.
Ziracari hariya canke ziri mu
Za 800 kilo 800 kilo ziriko ziraza.
Ziriko ziraza, ziri mu nzira.
Nzo zitwara igihanga.
Izo ngurube mbega Arsene Bucuti agiye kuzikoza iki?
Kuzorora.
Ah, nta vyo kuzirya?
Oya.
Uno munsi umaze kuronka ibintu byinshi na cyane cyane mu mwuga usanzwe ukora. Reka turaza kubigaruka ko mu nyuma, ariko tumanze duheze n'iki kintu ca Tanzania. Hari agaposti nabonye kavuga gati Arsene Bucuti afise inda nini, agapipi gaca kaba gatonya, umunwa ukaca uba muremure. Twaciye tunabona unayipostinze kuri statut.
Hiyo sasa.
Huyu jamaa iko na tumbo kubwa afu
Ndio watu wengi wanawazia hivyo, wakiona mtu yuko na tumbo.
Babona umuntu avyibushe ngo hariya ngo ntaye. Tumera nk'ugiye.
Mera nk'ugiye imbere. Tayari.
Yes, ndabaramukije abakunzi ba Star TV iyo mva mukagera, amahoro y'Imana abane namwe. My name is Star Boy the Sheep, Mr. Recorder, Mr. Meat, Mr. Kimararungu, Love in Town, ubeshi, umukozi wo mu nzu, Mr. Fasha warafashijwe, Mr. No Santima, all the way from Burundi, East Africa, Africa ndetse no kwisi yose. I love you too if you love me, if you don't, I don't care for that. Avant de gagner la guerre extérieure, vous devez gagner celle de l'intérieur. Mu bwa Star TV right now turi kumwe n'mu bantu bavuga ko bariko baratrendinga in town, na cyane cyane mu gihugu ca Tanzania ndetse no mu gihugu cy'u Burundi. Bamwita Arsene Bucuti, ushaka umwite MC Babara n'andi mazina menshi yagiye aritwa bivanye n'akazi asangwa akora. Ni umwe mu bamenyesha makuru, ni umwe mu bantu bavuga yuko bakomeye cyane. Twamumenye muri byinshi bitandukanye, yarakoze ku maradiyo menshi atandukanye, yarakoze muri Buja FM na cyane mu kiganiro B Sports, arava muri Buja FM yerekereza kuba directeur general wa Black FM, aza kuva muri Black FM yerekereza muri Iteka FM, ndetse kuno mwanya akibarizwa muri Iteka FM, ndetse asanzwe ari nawe asanzwe arongoye Iteka FM, ndavuga directeur general. Kuno munsi hari ibindi bintu tuko turamumenya ko bamwita msemaji wa VITAL'O Football Club. VITAL'O ni umwe mu migwi ikomeye cyane, ni umwe mu migwi iheruka gutwara championnat, ni umwe mu mugwi novuga yuko wakoze ibidasanzwe mu gihugu cy'u Burundi, ni umwe mu migwi novuga gushika kuri uno munsi uhagaze neza na cyane cyane muri Primus League batwaye igikombe, asanzwe ari we asanzwe avugira uwo mugwi wa VITAL'O usanga uri muri Primus League Burundi. Kuno munsi ibyamuvuze ko ni byinshi mu gihugu cya Tanzania. Kuno munsi muri Tanzania nibaza yuko ata muntu n'umwe atamuzi, kubera ko twabonye ibinyamakuru byinshi bimuvuga ko twamubonye mu maradiyo menshi atandukanye mu gihugu cya Tanzania ndetse no mu gihugu cy'u Burundi yaravuzwe cyane. Uno munsi rero twamuzanye mu bwami bwa Star TV. Hari benshi batari bazi ko Arsene Bucuti azogaruka mu gihugu cy'u Burundi, ariko right now yagarutse mu gihugu cy'u Burundi. Turashaka kumenya mbega ni iki cyamugarukanye, ko bari bavuze ko ategerezwa kuguma hariya. Reka tumuramutse, tumwakire ku nshuro ya mbere mu bwami bwa Star TV. Amaze gukora amateka menshi atandukanye, amaze gukora n'amakampani menshi atandukanye za Assurance Bic n'izindi nyinshi zitandukanye, ariko ntitwabivuga tubimare. Ariko kuba twamuzanye mu bwami bwa Star TV, hari byinshi tuza kumenya, hari byinshi tuza kumubaza bitandukanye. Reka rero tumwakire for the first time mu bwami bwa Star TV. Karibu cyane, Arsene Bucuti. Amateka yawe yabaye maremare, aranangora guheza.
Asante sana kwa Asante sana Star Boy the Ship kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako Star Show.
Msemaji wa VITAL'O. Kabisa.
Nimesha karibia na nafurahi sana kuona umenialika hapa kwenye kipindi. Watu wameniulizia mambo mengi kama sintorudi Burundi. Burundi ni nyumbani, kama tambo wanavyosema, home is home.
Burundi ni nyumbani.
Burundi ndio nyumbani. Watu wengi wameniandikia message nyingi kupitia ukurasa wa Instagram eti bakia tukupe uraia, bakia utapata kazi hapa Tanzania, lakini mimi napenda Burundi. Nimeshaenda Ulaya, nimeshaenda Fasi nyingi, naenda narudi, Lakini Tanzania imekuwa very special, kwani nimemaliza wiki ya tatu niko pale.
Dubai. Uragaruka. Yes, wamaze kugaruka mu gihugu cy'u Burundi, igihugu cy'amata n'ubuki. Icyo wakunze first mu gihugu cya Tanzania, nubwo gushika kuri uno munsi wakunze uvuga ati: "Je nka Arsene Bucuti, kino kintu muri Tanzania naragikunze cyane kuruta ibindi byose," bivanye uburyo wakiriwemwo, mbega bitandukanye gute n'igihugu cyacu cy'u Burundi?
Nchi ya Tanzania ni nchi yenye wako na ukarimu, wako na upendo na tena kama wanapenda wanasema, sio wanafiki. Wakipenda wanasema, kama wanachukia wanakuambia. Sasa mimi nilikuwa na mawasiliano mazuri kupitia VITAL'O Football Club, timu yenye naweza sema kwamba imenipa fursa ya kusemea kwenye vipindi tofauti ikiwa Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam, na watu wamefurahi sana Tanzania. Nimeamua kusema Kiswahili leo ili watu wafate hiki kipindi hata Tanzania. Tanzania imesha kuwa nchi yangu ya pili. Sasa VITAL'O Football Club ni timu kubwa hata kama tumepigwa bao 10.
Bao 10 ni mingi.
Sisi unaona tumekuwa na wachezaji chipukizi na hao wachezaji chipukizi wako na miaka 2 wako pamoja na kocha wetu wamewanoa vizuri sana Paris Sahabo. Naweza sema kwenye mechi tumecheza mbili, timu ya Yanga imekuwa inahofia mbele ya kucheza ile game.
Lakini wakaleta wachezaji wenye yuko very professional, wakafanya mechi nzuri.
Na gardien wa Yanga ni Wa Mali.
Ni mchezaji wa Mali. Aziz Ki anachezea timu ya Burkina Faso. Sasa ukilinganisha pesa ya Young Africans, wanatumikisha pesa nyingi kama bilioni 30 kupitia kwa Burundi, naelewa kwamba ni kama bilioni 70 kwa pesa ya kwetu. Lakini sisi mwaka jana timu yetu na kamati yetu ya VITAL'O imetumikisha pesa za Burundi milioni 420.
400 Tanzania unakutana ni
Unasikia kwamba si hata robo ya pesa Young Africans inatumikisha.
ni kama 180 million.
Unasikia ni pesa ndogo. Wamoja wako na bilioni tunaweza sema mu Kirundi miliyaridi 30 y'amashiringi, natwe dukoresha milioni 420 ku mwaka. Na ukilinganisha nchi ya Tanzania wako na watu milioni 60, sisi Burundi tuko na milioni 12, 13. Unaona kwamba na Watanzania wamesha kuwa mbele kwenye kutumikisha simu za
Smartphone.
Za smartphone. Unaona kwamba information, kila information wako nayo, lakini hapa Burundi sio watu wote wanatumikisha Android. Unaweza ona kule, nimekuwa kwenye tamasha la Tigo, wamekuwa wanafanya promotion ya simu za mikopo. Naona kwamba hapa kwetu pakikuwa promotion ya simu za mkopo, watu wengi wataweza kukuwa na zile masimu za Android na itawasaidia kukuwa wanapata elimu na kuwa wanapata kila information yoyote kupitia simu yao. Maanake kule Watanzania wanapenda nchi yao, wana uzalendo na wanapenda timu yao inaitwa Yanga Football, Young Africans, Simba Football Club, Azam na zingine timu za pale kwenye nchi ya Nyerere.
Kwa jinsi ambavyo umepokelewa katika nchi ya Tanzania au jinsi ambavyo umeongelewa katika mitandao ya Tanzania, Burundi pia, ndio jinsi ambavyo ulikuwa unategemea kama Arsene Buchuti au?
Ah, sijawahi kutegemea hiyo. Naona nimefika pale tarehe 7 mwezi wa Agosti. Tukafikia Mwanza. Chenye nikaambia wachezaji wangu wa VITAL'O sitaki kila mchezaji abane simu, atume mapicha, watu wa Yanga wanaweza ziona. Sasa tukacheza mechi na Pamba Jiji. Baada ya kumaliza mechi ya Pamba Jiji tukatoka sare ya 1-1.
Pamba Jiji mkatoka sare. Na ilikuwa ni ekipe yenye imepanda daraja.
Ilikuwa ni timu yenye inapanda daraja baada ya miaka 23 haipandi daraja, ni timu ya Mwanza. Tukabana ndege mpaka Dar es Salaam. Sasa kuna watu wamekuwa wanajua kwamba VITAL'O itafika hapa Dar es Salaam na ifanye mazoezi jiji Dar es Salaam. Sasa tumefika pale, ni ile siku timu ya Simba imecheza na Yanga ikawatoa Simba, Yanga ikaongeza ikacheza final ikatoa ikapiga 3-1 timu ya Azam. Sasa ikafikia sasa muda wangu wa kuongea sasa na vyombo vya habari. Wote walikuwa wananiulizia neno moja, sasa nyie mmesawazisha na Pamba Jiji ya Mwanza, mtaweza Yanga? Na mimi sasa unaona mambo ya marketing na kusomesha, Nikawaambia sisi tunakuja kuwanyonga, kuwachinja.
Msemaji wa VITAL'O.
Watu wakahofia, wakasema hao watu wa VITAL'O hizi nguvu ni vizuri tuziangalia. Sasa nikakuwa kwenye Wasafi FM na mwanahabari machachari anaitwa Mauridi Kitenge, ni mtu mwenye ameshasonga mbele kwenye fedha, hata kwenye experience ya kazi. Iko na zile gari mnaita V8 au V8 mbili. Kama wewe ukikuwa na V8 hapa utanisalimia.
Ah, V8 hapa nakwambia ni virefu. Burundi V8.
Sasa Tukafanya kipindi. Kufanya kipindi, mimi nikasema timu yangu ya VITAL'O ikipigwa, mimi nitajiuzuru. Sasa ikakuwa trend Burundi, watu wengi hawakuwa wanajua hilo neno kujiuzuru, ndio wakani text sasa kujiuzuru bisiguriki, nikamwambia Kudemission.
Bisiguriki.
Sasa kule Tanzania ikakuwa habari ya mjini, unaelewa?
Kabisa.
Watu wakasema, wanasema la VITAL'O amesema kama VITAL'O inapigwa na Yanga mechi ya awali, mechi ya awali kwenye abatabizi ni machali.
Amesema watajiuzuru. Ewa, na watu wa Yanga wakafanya mamikutano mingi mingi. Eti yule jamaa anajua mpira. Kama alisema vile ni yeye, ni ukweli. Jamaa amesema kama atajiuzuru.
Unakutana ni ukweli, labda VITAL'O inaweza kufunga Yanga African.
Bana, Fanya nguvu, fanya nguvu, fanya nguvu. Sasa watu wakajaa uwanjani. Na tulikuwa tulitia kiingilio 10,000 na wale wa ile timu ya Yanga wakicheza na Simba inakuwa 5,000 kwenye mzunguko, ile bita portu.
Kabisa.
Bana, watu wakajaa. Sasa baada ya mechi nilipata fursa ya kuongea na rais wa Young African CEO anaitwa Hersi Said, ni rais wa mapresident wote wa Afrika. Sasa kanipongeza. Kanambia, ndugu yangu, nafurahi kukuona. Mimi kama napenda mtu navisema, nilikupenda gisi huko. Unatumika kazi yako. Ndo sasa wakanipongeza watu wa Yanga. Wakatutandika bao 4.
Mchezo wa awali ukafungwa bao 4 kwa 0.
Yes.
Alafu kaanza kutuexplique kwamba Simba Sport Club imefungwa goli 5. Lakini VITAL'O inafungwa goli 4.
Maanake ile ni kazi, unaona. Nimesema vile juu watu wengi wanaona Starboy. Kwenye mpira singesema kwamba sisi tunakuja kupigwa. Singesema kama watatutandika. Sawa. Baby Stone. Fresh. Nikasema vile sasa kwamba tutafanya mambo ya remontada.
Remontada kabisa.
Kwanza mbele ya mechi nimeonyesha kwanza, siku ya kwanza nimesema kama tutaipiga Yanga, kama tuipige tutajiuzuru. Siku ya pili nikasema Simba ni nzuri kuliko Yanga. Sasa ukisema Simba ujue wana Yanga wanachukia.
Kabisa.
Sawa. Watu wa Simba wakasema ndio wetu, ndio wetu, ndio wetu.
Wa Yanga wakakupenda sana.
Baada ya siku moja Sasa nikafanya manake press conference pale Tiffany. Sasa wanahabari wakaniulize bana, sasa uko umeshahakikisha kwamba utafunga wewe, utaipiga Yanga? Nikasema sitaipiga only, hata DJ Mirva kutoka Sweden nimeleta. Watu wa Tanzania wakasema Mungu wangu we, Huyu jamaa anatuchokesha.
Jamaa anatuchokesha. Tuliona watu wengi mashabiki wanakuya wanakuomba selfie nini. Pale kuna jisikia hai kama Arsene Bucuti, vitu ambavyo haviyatokea Burundi lakini vinatokea Tanzania.
Hata Tanzania wale wa star sio wanapata selfie. Watu wamenipenda, wamependa. Maanake kule watu wako na utu na sio wale wanaona huku kwetu watu wanapendaga kukwambia mapungufu yako. Sawa.
Kizuri wasemaki.
Kama mimi hawawezi kusema huyu jamaa najua. Watasema urabona uja muhungu. Urabona mugabo, ile maneno ya Warundi. Hawezi sema jamani noma. Sawa? Lakini Watanzania wamesema huyu jamaa ni Mrundi au ni Mnyamerika?
Ukifaa kizuri wanakwambia.
Sasa wakanipenda sana. Mimi nikamwambia
Wanawake kule wote niliona walikomenti sana.
Wale wanawake wamesema huyu jamaa stoki.
Hamisa Mobetto
Ametoboa.
Ametoboa tayari. Tuliona nani ujumbe ulitokea Tanzania, wanasema kwamba wewe kuna contract moja hivyo nataka kusinyia ubakie kule Tanzania. Kuna franga fulani kitita fulani utakuwa unapokea.
Kwanza nimeongea na timu kama zote za Tanzania. Wao wakaonesha timu moja. Sasa zile pesa kila timu iko na budget yayo, tumeongea. Kule wakanambia mimi sisi tunataka uje utumike huku, tutakupa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa nikaona timu ni nyingi. Ndio nikatafuta wakila wangu. Manake wanamuita lawyer.
Lawyer.
Umunyamategeko. Niko na munyamategeko.
Ufise Umunyamategeko.
Yes, anaitwa Nzuki Nziku.
Ni Mtanzania.
Mtanzania.
Kabisa.
Anaendaga hata Pretoria kwenye makesi. Manake ni wakili wa akili.
Yabonye ivyungu karavuga ati
Huyu Murundi ni noma. Sasa jamaa tukatumika iko very professional kama watu wamemwona kwenye Manguruwe.
Nujya yaguhaye ingurube?
Hapana, ule ni Dr. Manguruwe.
Dr. Manguruwe turaza kukigaruka Kabisa.
Ni mfugaji, mfanyabiashara. Sawa. Huyo sasa lawyer wangu ndo ananishauri. Sawa, kushauri. Unaona wewe unaweza fanya kazi nzuri, lakini unapaswa uwe na watu wa kukushauri.
Kwa kukwambia fanya hivi.
Wa kukwambia fanya hivi, unaona wewe uko na nguvu hapa, mapungufu yako ni hapa.
Hata siku ya contract.
Hizi contract uko na sign ni za pesa ndogo, unastahili upandishe kidogo, brand yako ni kubwa. Sasa mimi nikasema hivyo, Kwanza nakwambia kwamba kuwa star vinatia pressure, wasikudanganyagi. Ukionaga wale wa jamaa
Watu wanasema ni kuenjoy kwa star, una enjoy fresh.
kuwa star Sasa huwezi kuwa star bila discipline. Unasikia, star boy, eh? Cha kwanza mimi nimekuwa naitika kila mtu anani text kwa Instagram. Tanzania wanapenda Instagram sana.
Ulitoka hapo ku 2000 Instagram, lakini
2000 hivi niko na ma 20 watu wamependa.
20 Na vitu.
Na mimi natarajia kurudia Tanzania inshallah, lakini mbele ya kusaini nikamwambia mimi nikingali mkurugenzi wa Iteka FM. Namaliza nimetafikisha mwaka tarehe 1 mwaka Septemba, mwezi Septemba. Nikamwambia nikingali na mkataba wa VITAL'O, mkinunua mkataba wangu tayari na saini.
Mimi ndakuya.
Unaona, kusaini sio kusaini muda wowote, maanake ni vizuri kufikiria. Unaona, Burundi kuna wabosi wengi tunafanya kazi pamoja, wabosi nawasaidia kupromote.
Na ilifo uhesabie kwanza franga ilikuwa napata Burundi, hapa Tanzania ndazipata.
Sasa ile elfu dola Burundi mimi naipataga.
Inabidi upate sasa zaidi ya 1000.
Maanake naweza kwenda napata elfu ya Tanzania, unakutana na siishi vizuri kama niko na milioni 1 ya Burundi. Sawa.
Juu maisha yako tofauti.
Na maisha yako tofauti.
Kuna jinsi ambayo wanaishi kule na kuna jinsi ambayo tunaishi huku.
Ile nchi kunasonga mbele, siwezi kudanganya. Ni nchi ya biashara, ni nchi yenye nasonga mbele kidogo kidogo. Sasa tena nikasema ngoja nijipe muda wa kuwaza, wa kujifikiria, na lawyer anafanya hiyo kazi na kuwa agent na kutafuta contract. Unaona, naomba permit work, maanake ile permis yo gukora birasaba impapuro z'akazi, sio kukwaza eti star boy anapaswa apate kazi. Unaomba kwanza work permit. Unapata work permit, sasa unaanza kazi, na hiyo kazi unapaswa utapane results nzuri. Ndio nasema kwamba inaomba vitu vingi. Sasa ningeshauria vijana wapende kazi na wakuwe na experience nzuri, ili hata watakuwa Burundi wakifika Tanzania wajulikane. Umesema kama nilikuwa nawaza kama mimi nitajulikana wapi? Ni kazi imetuma mimi najulikana. Nimesema kama kitu kimetuma mimi nakuwa star kule Tanzania. Cha kwanza, hata kama ningekuwa msemaji mzuri, kama sijui au situmie lugha ya Kiswahili singefaulu.
Haungetoboa.
Sawa, singetoboa. Lakini kutumikisha lugha ya Kiswahili Tanzania, cha pili, kukuwa na ukaribu au kuwa pamoja na wanahabari wote wa michezo bila kubagua eti huyu ni wa TV National TV, huyu ni wa Azam. Maanake wale wote wa web TV wamechangia sana kwa kujulikanisha. Unaona kule ukifanya interview kama hii unaweza pata 1 million views kwa siku moja, Kila mtu anajua.
Kabisa. Tuseme kwamba Burundi tungaliki nyuma sana kuliko yeye Kabisa.
Kwenye internet, yes.
Hicho ni kitu kwanza kinajulikana.
Yes, kama watu wanafuata kipindi chako ni wadogo, lakini Watanzania wakikupenda unaweza pata views nyingi kuliko wengine wenye mnatumika vitu vimoja. Sasa mimi nikasema kutumia lugha ya Kiswahili, kukuwa na karibu ya wana habari wa michezo na kuwapa thamani imefanya mimi kuwa chenye mmeona nimekuwa.
Watangazaji wa michezo.
Sasa baada ya mechi wakakutokea jamaa anaitwa Dr. Manguruwe, akasema mimi Naahidi Buchuti nitamupa nguruwe mbili.
Ule wa manguruwe. Nguruwe.
Sasa watu wengi walikuwa wananiambia wewe umeitika kuwa Muislamu ukavaa Uliende aje manguruwe?
Na akapata wateja Unakavaa na kanzu.
Mimi nilienda pale kusapoti
Waislamu wa Tanzania.
Sio kusapoti Waislamu. Dini tutie pembeni. East Africa ukikuwa Muislamu au Mkristo tunapaswa tupeane support. Si ndio? Sasa mimi sikiangalia hivyo kama unaona nguruwe, mimi nilienda kusaidia mfanyabiashara wa Tanzania, kwani ameona thamani yangu akaniomba nimsupport.
Unaitika nguruwe, umevaa kanzu.
Sasa singemwambia mimi unaona kidini, mimi nimesupport Mtanzania. Na yeye akasema kwenye kipindi chake kwa YouTube kwamba ameshapata kupitia mimi wateja 38 kutoka Burundi, wafanya biashara.
Alipata wateja wengi kutoka Burundi. Kabisa.
Sasa mimi hiyo najivunia, nimefanya mambo mazuri nikakuwa influencer. Unaona huku Burundi wanakuwaga na wa influencer wao. Tuisema mu kintu barafise ama influencer babo bikoreye. Barashobora kuvuga ati okay, je ndafise abantu benshi ba influencer ngaha nsumba. Sivyo? Mugabo barafise aba influencer babo bikoreye babo nyene bazokwama ari abo nyene. Uno musi naho wanka umuntu kumbwira ko Juste Gaël mukubita atari umu influencer.
Adatumirwa muri ajya mapari yo muri ville. Oya, huo ni ubaguzi. Sasa sisi acha tutumike kazi. Sawa, tujulikane kwenye East Africa, nchi zote. Hata wasanii wengi hawakutoboa, wanatumikisha pesa nyingi, wanaenda Tanzania. Hawakujulikanisha, kwa hawakujulikana. Waje sasa niwape mbinu. Sawa? Niwape hata mtihani wasome. Sawa? Sio kwenda kwa Wasafi TV itafanya wewe uvume, au kwenda Clown FM au Clouds FM. Cha kwanza unapatia kitu gani mtu anataka kufuata? Mimi nimefika pale nikaambia wanahabari, kama mtamu ni hoji, cha kwanza piga nyimbo ya Burundi kwenye hicho kipindi.
Wakatia nyimbo ya Burundi.
Wamefanya. Sasa kikubwa ni maongezi. Huyo mtu unaongeaje? Kama unapokea Starboy, umempa thamani kwa kazi yake? Jamaa ametumikisha transport yake. Sawa? Anaweza kuja bila kukula, for example, ushamuuliza kama amekula. Sasa ni kujua thamani ya huyo mwanahabari.
Hana njala.
Hana njala. Kama iko na tatizo hawezi imaliza. Si ndio? Juu nyie ndio mnatuma tunakuwa watu wanajulikana.
Kabisa.
Unajua chenye kimetuma nafanya hii kipindi kwenye lugha ya Kiswahili. Naifanya kwa kushukuru wa Tanzania wamenipa thamani na mimi nawapa thamani kwa lugha yao.
Ili wale wa Tanzania. Kabisa.
Ningeongea Kirundi, sinajua kuongea Kirundi.
Na mimi nimejitahidi Kiswahili.
Sasa ulikuwa nawaza kama naweza ongea dakika 30 Kiswahili.
Sema mie wakati niliona kuna fanya interview nilishangaa nikasema huyu jamaa.
Sasa yale mumeona ni vidole vya makucha moja ya mkono mmoja. Hivi sasa niko natoa mikono yote makucha ya vidole.
Kabisa.
Ni kupindua meza.
Tulikuwa katika machi ya awali. Machi ya awali ukafunga goli 4. Machi ya marudio goli 6.
Kwanza machi ya awali napigwa 4, nasema najiuzuru. Manara kaniita akaandika kwenye ukurasa wake, mimi namtaka semaji la Afrika Arsene Buchuti sijiuzuru. Nikapata ile message ya Cedric Bangi na Kidumu, akanambia ndugu yetu, jinako Buchuti sio buhemu, usijiuzuru, sisi tunasema kama wakubwa zako.
Akasema mimi
Na tulianza kupenda VITAL'O mbele yako. Nikaenda kwa Manara. Jamaa kaona nafaa kazi, akaniambia kwanza mimi nakupa zawadi. Sasa kule watu wa Tanzania wakikupenda wanakupa zawadi.
Ule Manara njoo mwenye alikupatia costume
Best influencer in East Africa.
Biko mwenye alikupatia costume za kufanana.
Si ndio Manara?
Njoo kavaa.
Ameniambia uende kwa Suti Bega.
Na ulikuwa bado unapata costume ya vile Arsene Buchuti, usemeshe ukweli.
Ni ukweli. Mimi nilikuwa nimekuwa na gwanda ndio nimekuwa na koti. Unasikia? Sasa mimi nikasema Tanzania wananibana vizuri. Pigwa kwanza suti.
Suti kabisa.
Kwa suti bega pale Sinza.
Na kiatu.
Na kiatu. Yote ya milioni 1.5 shilingi. Nimetamwambia Suzi nipe.
Ngapi?
Milioni 1.5.
Mashilingi.
Yes.
Maana mu Marundi ni karibu milioni 4.
Vitu kama hivyo. Sasa nikasema hizi pesa bora nizivunje kweli.
Bazikupatia uje nazo Burundi.
Lakini wakanambia Gift
Milioni na nusu ma Tanzania mu Marundi ni karibu milioni 3,200.
gift wakanambia Gift abaipanagi. Aba eti abauzishagi. Lakini hiyo ni joke. Sawa, nimefurahia kwanza kupata hiyo koti ya kunenea suti bega wamenipima.
Ulikuwa umependeza.
Baada ya siku mbili wakanikabidhi. Na suti bega yule jamaa nikipata fursa nitakubeba pale. Suti bega ni jamaa mmoja iko na Iko very professional, utapenda sana wale wa jamaa wanasonga mbele.
Ifo unibebe kabisa. Kabisa.
Unajua kwamba wale wa jamaa hawezi posti wenzako kama mlipi. Wewe hauwezi posti Landry Promoter kama akulipi.
Hapa Burundi kuna ubaguzi.
Hawezi posti mimi kama sikulipi. Unaelewa?
Hapa Burundi kuna ubaguzi sana.
Niko nakwambia kwanza tuende kwa biashara. Hatustahili sisi kupendana. Sisi
Biashara ni biashara.
Tunastahili kuheshimiana. Sawa? Wewe uko na brand yako, niko na brand yangu. Jua nini nitakutia kwenye biashara yangu hiyo status. Unamwambia bana nimetumika na huyo, kana kwambia mwanahabari ilikuwa vizuri lakini hajatulipa. Sawa? Maana nimesoma kule kama mtu au pandisha mtu mwenye mko na relationship mnajuana kwenye biashara.
Kabisa.
Sawa, kama huyo mtu ana thamani au akupi thamani, hawezi tumika kwake. Maana kule nimesoma mambo ya discipline. Kule nimesoma mambo ya marketing. Kule nimesoma maana vitu vingi sana. Unaona watu wa Tanzania wanaweza kupa program. Hawapendi haraka. Wanakuambia wana Starboy, kesho tuko na kipindi kama gisi ulivyoniandikia na kwamba uje kipindi chako. Alafu ananiandikia saa 3. Sasa nije saa 4 nije, hawapendi.
Wanapenda vitu vyao viende kwenye
Wanapenda kama wao wakiwa na muda wanakwambia bana, hivi niko na muda Karibu.
Kitu kiko tayari.
Sawa. Na wakipenda wanapenda. Watanzania watu wema. Watanzania watu wema. Na nilikuwa nawaomba nikawaambia Watanzania, mumependa Semaji na Warundi muwapende. Eti mbele ya kuwa Watanzania na Warundi tuko watoto wa mama na baba umoja. Sawa, wazungu ndio wametugeuza, tulikuwa watu kitu kimoja.
Machi ya marudio ukadundwa goli 6. Na rouge 2.
Nimekubali kipigo. Naona mpira ni science, mpira ni matokeo. Sasa matokeo hayakuwa mazuri kwa timu yetu ya VITAL'O. Tumekubali tumepigwa, lakini kule tumetoa vitu viwili, experience na visibility. Tuko na wachezaji wadogo wa chipukizi na tunaona kwamba huyo mwaka inawezekana turudi kwenye fasi yetu ya kwanza.
Sasa ukibeba Premier League tena uende kudunda goli 6, unasikia ni problem ama kuna vitu
Mwenye hivi tulipigwa goli 6, kuna wenye hawakufikia kupigwa hizo. Sisi bora basi tumefika, wengine na hapo sio tuongea kwenye TV.
Kwenye uwanja wa Azam.
Azam Complex Chamazi.
Kabisa. Yes, katika mache kuna Joro wa VITAL'O amedundwa rouge, amepigwa rouge.
Sio moja, ni wawili.
Gardien Luis Suarez.
Ni amedenda vyusi.
Ya ikarati tukura.
Kwanza nipongeze na wachezaji wangu wawili, Kesi Jordan na Musore Prince wako kwenye national team wataenda Malawi. Na nikwambie kwamba unaona ile national team kwenda yemo ni sisi tumefurahia kwanza kama VITAL'O. Kuna wachezaji wetu wawili wako kwenye national team. Sasa yule mchezaji nimpongeze, amebana kwanza vile amefanya, amecheza sawa, amecheza, amepata kadi ya nyekundu.
Lakini kadi nyekundu ilisababisha
Imesababisha sisi tufungwe, hata tumepata ingine red card ya pili. Sasa ikatutia chini sana.
Tuseme kwamba VITAL'O ifungwa goli 6 juu ya kupata red card mbili hao.
Siwezi, ni ndio matokeo. Mungu alikuwa alipanga vile. Yes.
Kitu gani tunaweza nani badilisha hapa kwenye mpira wa Burundi, tuseme Primus League, tupate wachezaji wale ambao hata wakikutana na Young Africans, Simba Sport Club, tuende tunasema tukina urukino tuvuga ati ekipe ya Burundi ni lazima ifunge, sio tuende tuseme tutajitahidi, tuzogenda tuyaranje turabe yuko dushobora kunganya canke dutsindwe ibitsindo bike. Nico kintu ushobora guhindura na cyane muri zino nkino za hano mu gice cy'u Burundi? Ndavuga Primus
Chenye Warundi wanapasha kugeuza au kufanya ni kuwekeza. Unaona kule Tanzania wanafanya biashara, wanawekeza na wafanzi wanatimizia. Acha niseme kwenye lugha ya Kirundi. Kugira duteze imbere umupira wacu bisaba ko abantu bashiramo imitahe. Ari leta canke ubunye Tanzania igeze ahantu president wabo Samia Suluhu avuga ati Simba na Yanga nzobarondera sponsor.
President hapana sponsor kabisa.
Azobarondera sponsor. Rero bageze kure cyane.
Cyane gose.
Kuko tuvyemera.
Urahawe ikositime, maze guhabwa ikositime n'ingurube urayihawe. Ingurube yarashitse mu gihugu c'Uburundi.
Ingurube zibiri.
Zarashitse mu gihugu c'u Burundi cane.
Zifise agaciro ca 27 millions desa.
Ziracari hariya canke ziri mu
Ni za 800 kilo 800 kilo ziriko ziraza.
Ziriko ziraza, ziri mu nzira.
Nzozitwara igihanga.
Izo ngurube mbega Arsene Bucuti utagiye kuzikoza iki?
Kuzorora.
Nta vyo kuzirya.
Oya.
Uno munsi umaze kuronka ibintu byinshi na cyane cyane mu mwuga usanzwe ukora. Reka turaza kubigaruka ko mu nyuma, ariko tumanze duheze n'iki kintu ca Tanzania. Hari agaposti nabonye kavuga gati Arsene Bucuti afise inda nini, agapipi gaca kaba gatonya, umunwa ukaca uba muremure. Twaciye tunabona unayipostinze kuri statut.
Hiyo sasa.
Huyu jamaa iko na tumbo kubwa afu
No, watu wengi wanawazia hivyo wakiona mtu yuko na tumbo.
Babona umuntu avyibushe ngo hariya ngo nta kintu afise.
Sasa Wameamua kusema hivyo. Sasa siwezi waambia lakini kama wanasema kama niko na domo ni vizuri.
Lakini inakuwa ni bongo au inakuwa ni reality?
Wanakubali hata kipaji kimoja. Sawa. Sasa chenye naweza sema ndio kutrend, sio paka upate commentary nzuri zote. Kuna watu wanakukomoa komoa, lakini nao wanachangia kwenye promotion.
Na Hamisa Na Hamisa Mobetto mwenyewe alisema bana.
Hamisa Mobetto akitoka USA tunakutania Tanzania.
Mtakuta
Hamisa Mobetto hivi imetrend.
Mwahuriye muri Tanzania.
Simuona hata Wasafi imeposti Shilole, wasanii wakubwa wakubwa kule Lava Lava.
Yarafise show muri Amerika Hamisa Mobetto, kubera ko hari umuntu yari muri show yiwe yarampamagaye aranyereka, yeah, of course.
Sasa nikwambie kwamba venye imekuwa kule Tanzania, kwanza tumependa mapokezi na imekuwa nzuri sana.
Arsene, numva kwanza icya mbere cyo novuga à part y'iyi ntuzenya uciyemwo, Kino ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu bidasaba yuko wicara nka Arsene Bucuti, ni ikintu bisaba yuko ubandanya ukora kumbure mu gihugu
Irya mbere Uburundi buvuzwe cyane muri Tanzania.
Muri football na cyane cyane.
Yego.
Ariko numva ashaka kumenya, mbega Arsene Bucuti wa 2010 na Arsene Bucuti w'uno munsi bitandukaniye he?
Reka ndakwishe mu Kirundi niho ngira bitahura. Je 2010 ndakorana n'abajya ba journaliste bakomeye, ba Serge Nibizi, ba Domitille Kiramvu.
Bamwe bakora ku bagiye gukora no kuri za RPA.
ba Musobozi Philbert. Ndakubwiye amazina yari akomeye, ba Evariste Nziko Banyanka bari bakomeye, yaciye aja mu Isanganiro wewe. Ariko nshatse kwereka abitwa Desire Hatungimana, abo bamuhozi n'abantu banzi Geoffrey banyiririye, twarakoranye 2010. Nari nkenye cane, sinigurira n'ikintu. No munsi ndabeshejeho.
Kandi ntiwari bwavyibuhe, Arsene?
Ya, n'amafiriti yabikoze.
None nk'ubu ugiye kwa muganga ukipimisha, urusanga ukomeye, umeze neza?
Neza cane. Ngwaye woca ubona itangazo.
Ayo ni amafiriti gusa.
Hari période nakunda kuja mu kabari cane nkafungura. Mugabo mpagaritse gukina, ko kera narakina muri New Star no muri Flamengo Football. Naravyibushe cane ku buryo vyananiye gusubiza ibiro aho vyari biri. Rero mu ncamake, 2010 nivyo nari umuntu arikicirondeza. No munsi ndi umuntu yibeshejeho. C'est vrai.
Ufise n'imodoka?
Ndafise n'umuduga n'amazu bisanzwe. Rero nshatse kubwira yuko umugabo wanje warangejeje aho ngejeje. Warantembereje henshi. Ejo naraberetse ifoto ya Benjamin Bikorimana, umuntu urundi wa mbere yanyurije indege, angurira passport, ananterera cane mu bugeni bwanje. Rero tuze turashimira abantu badukoreye ivyiza, kuko no munsi abantu babona Bucuti, mugabo kugira bakubwire ico ashoboye birabagora ngaha mu Burundi. Kugira uvuga ati ni ukuri turamwemera canke turemera ibikorwa vyiwe, biragoye. Rero Abatanzania bari direct vraiment, ushoboye urashoboye, ntavyo kuvuga ngo urumva ngo star boy ujya muhungu bari sawa, ngo mugabo ngo amadredi yiwe vraiment. Amadredi n'akazi bihuriye he? Urabona ibintu tuvuga mu MC, nta kirundi kiragoye kwa MC ngamwe. Bijya bita ibirofa, ibigugu, hari abo bigaburira. Bijya bita ibirofa, ibigugu.
Arawibeshejeho.
Muri Tanzania bijya mu batuka bavyita kipaji, talent. Rero mu ncamake novuga yuko ivyabaye hariya twaratsinzwe, ariko twarahigiye vyinshi.
Kabisa.
Hama ama media tour nagize, abantu benshi barashoboye kumenya VITAL'O. Nimba barayimenyereye, nakoze neza. Nibaza yuko igihambaye ko ari ukuduga kwa VITAL'O gusumba kuduga kw'abandi bose.
Kabisa. Uno munsi uri muri Iteka FM, ndumva ko wagiye urahura n'amaradiyo atandukanye hariya, bari very professional, na cyane mu buzi bwabo basanzwe bakora. Mbega uno munsi twitege yuko contrat itarahera muri Iteka FM, hari ikintu tugiye kunguka muri Iteka FM biciye kuri Arsene Bucuti?
Ubwa mbere Iteka FM ndi muri Tanzania na VITAL'O, murabonye ko twagize concert mu Ruziba no muri Kinama. Ndi mu bantu birutse mu vy'impusha. Bisiga ngo narabikurikirana ku munsi ku munsi ubuzima bw'iradiyo, kuko n'abantu basigaraniye mu kibanza, ngiye naja na VITAL'O barabikurikirana neza. Rero mbeshuze n'abantu bavuze ko navuye muri Black, ngo muri Black nakoze 6 mois kuri konti.
Ngo warahahombeje.
Urumva none ko nahembwa 1000 c'idolari.
Wahembwa amahera menshi.
Urumva sasa, urumva narokwitema mbwa hajya nakoze 6 mois. Nshimire kwanza na boss wa twa Joe, twa Joe.
Black FM. Jojo.
Twarakoranye, twarinjije amahera menshi cyane. Ariko abantu babonye umuntu ahinduye mu Burundi birababaje. Iyo umuntu ahinduye akazi, uzabumva ngo aratambatamba, ngo ntaguma ahantu hamwe.
Baca bavuga ngo,
None nawe tambatamba cyangwa ugume ugende nawe.
Kandi umwuga wacu dukora rega si ngombwa ugume ngaho.
None munsi twe dufise abana, fata nk'akarorero, umuntu afise ama charges, dufise abana biga za indépendante nka babiri, urabadeplasa, urabagura igitoro, urabariha amataxi, urabafungurira, ufise abandi batonya baba inyuma nka batandatu. Ugaca wumva umuntu ngo ujya mu, urumva amajambo atagira ibintu, sivyo? Bisobanura ngo Ngo agiye ahantu ngo ntamara kabiri.
Ngo ni ntaho mpagaze.
None nawe genda habe ntiwamare.
Azima uvuye utivye.
Uranyumva, sivyo? Uno munsi nase ngenda kuri Black, ntibanyubaha nk'umuntu yatwaye, ntubizi.
Uragiye.
So rero contrat waraheze, nico gituma jewe nganiriye na Iteka FM, naciye ndababwira ati caje naragize experience guhera kuri 6 mois naho nahembwa neza, imyaka 2 niyo nshaka. Ubu rero imyaka 2 yanje izohera mu k'icenda itariki 1 muri 2025. Nico gituma no mu kuvuga ngo muri Tanzania niba nzojayo ntazojayo, ndabanza gusezera muri Iteka FM mu gihe noba nahisemo gusezera. Urumva bisasa mu bintu niyemeje nuko amasezerano nje arahera neza.
Kabisa. Tuvuge rero ko Iteka FM hari ikintu izokunguka à part izo twakoze by'amashow ya D1, amashow yabereye mu Ruziba, mu Kinama.
Iteka FM irazwi kuko mu biganiro nakora narayivuga muri Tanzania. Irazwi, nibaza ko bikurikiranye.
Nabikurikirana.
Hama uno munsi navuga atari amaradiyo imwe canke zibiri ngaha, turazi ko Iteka irazwi cane gose. En tout cas, kuva nayijemo hari ikintu ciyongeyeko, haco mbeshe.
Kabisa. Uko biri kose, je nibaza yuko Abarundi ikintu ca mbere twokunda, nkuko wabivuze, umuntu iyo yakoze ikintu ciza, reka tuvuge ko yakoze ikintu ciza.
Ivyabaye hariya, abantu baciye baguma banyandikira message ngo intumwa ntiyemegwa iwabo kweri. Abantu hariya Dr.
Wabaye umusitari muri Tanzania.
Maguru Dr. Maguru iwabo ntibamwemera gusa. Mugabo ngaha abantu baguma baza ati: "Izo ngurube za 800 kilo zirabaho?"
Ipima 800 kilo.
800.
Ure baguhaye zibiri zipima 1600 kilo.
Uzishyize ku mukuri ku kilo kimwe ca 17,000 ni 22 27.
Burya wewe ukora projet nziza, izo ngurube zibaye nyinshi na perezida yo kwegera ati: "Izo ngurube zihereze."
Ahubwo nzotwara abagwizatunga bahabone, kuko urumva namuteye iteka araryohewe. Rero no munsi ivya VITAL'O bitwigishe kwidandaza no kwimenyekanisha, kuko jewe nagiye kumenyekanisha Uburundi. Uburundi bwaramenyekanye hariya. Iyo munyamakuru hari vyihenda ngo Umunyarwanda, nkavuga ati: "Wapi, je ndi Umurundi 100%." Umunyakamenge, nakuriye ngaha mu Ngagara no mu Cibitoke, mba no mu Hakomwe ku Musaga.
Kabisa.
Ivyo navuga mu kurangiza.
Arsene, jewe numva kumbure mu gushimira abantu bagize ico bakora mu gihugu ca Tanzania, urangiza mu gihugu mu rurimi rw'Igiswahili, hamadene tubandanye ibindi bikorwa. Gusa much respect, much congratulation uko vyagenze kose. Je ndi umuntu nkurikirana football, ndi umuntu nakinye football, narakinye.
Okay, hariya baramenye VITAL'O.
Nakinye kwa Wembo Suche.
VITAL'O yaramenyekanye muri Tanzania ubu hose, n'umwana arayizi.
Cyane Ubu VITAL'O irazwi kubera ko
Naragiye Dodoma, ndagenda Morogoro ku ma initiative yanje kugira ibiganiro kugira VITAL'O imenyekane, kurya naho nohava izoba izwi cane, baduhe inkino za kivandimwe.
Tuvuge ko tugiye kubona Arsene Bucuti asubirayo gusinya amasezerano canke?
Umuavoka wanje nivyo arimwo, niyo permis de travail yaboneka, ziriya cash zotaye i Bujumbura kweri.
Kabisa. Reka tuvuge ati Imana ishimwe, kandi reka dusenge tuje ku mavi, kumbure bigende neza ni watobora kuri Arsene Bucuti n'abandi
Oya, le premier septembre nzofata ingingo. Ni mu nta minsi 3 yaciye.
Contrat iheze.
Ariko sinshuhiye jewe kuja gukorayo. Kuko iyo ndabishura nari kugumayo.
Kwa kumalizia, unaweza ukatupatia ujumbe wa Tanzania, tuko hapa, tuko tunafata hii kipindi.
Watanzania, mimi nawashukuru sana kwa upendo, kwa ukarimu, kwa mambo yote mmenifanyia mimi mtu wenu, mtu wa watu, semaji la Afrika, semaji la VITAL'O, hariya bazi semaji urumva la Afrika, semaji la Afrika, Arsene Bucuti, nawashukuru sana, mzidi kuonesha hiyo upendo kwa Watanzania na wasio kuwa Watanzania.
Mzee Baba Asante.
Sawa, hiyo upendo idume, idumize.
Kabisa. Yes,
na itifaki izingatiwe.
Kabisa. Kitu ambacho mimi naweza nikawaambia wafanye subscribe kwenye TV yangu Star TV, itawasaidia kujua Kirundi. Itawasaidia kujua vitu ambavyo
Na ndio mara kwanza unapanda kipindi kwenye Kiswahili na wasi.
Mimi nakuwa na mélange, na mix sometimes.
Na mixed.
Thank you so much everyone. Thank you so much kumwe mwese mukurikirana na Star TV. Wewe utaragira s'abonner kuri Star TV, kora s'abonner. Tumaze kwiza 80,000, dushaka kwiza 100,000. Turi kumwe na Arsene Bucuti, ni umwe mu bantu nemera cyane.
Ikiganiro kigize kuri 100,000 bijeko. Abatanzania bakiravye ice bikwira sami.
Aho usanga bakwiye 20,000 sigaranye.
Wewe gusa.
20,000 sigaranye nkaho Arsene yashobora kwihezagira. Nkaca ndabakwiza.
Ubundi ndabira ahubwo live views.
Ngeze kuri 80,500. Reka turabe ko Imana izobikora nka kwiza ivyo bihumbi cyane. Reka rero dushimire Abatanzania. Acha tuwashukuru wa Tanzania kwa jinsi ambavyo wamempokea Arsene Bucuti kutokea Burundi.
Na waambie kama narudi very soon.
Na atarudi very soon. Atarudia very soon.
Msemaji wa timu.
Kwa msemaji.
Hivi niko na karibu 22. Niko na
Kako Geita Sport, Geita nani?
Fountain Gate.
Geita irahari yakinyemo Saido Ntibazonkiza.
Simba, Simba, Yanga.
Simba irahari, Young Africans.
Mimi timu nitaenda yemu itakuwa timu kubwa.
Zose zirahari. Simba au Simba au Young
Sisemi jina, sisemi mimi Tanzania nitakuwa msemaji wa timu.
Nubwo utavuze izina, ni kati ya Young Africans na Simba.
Mtaijua. Mtaijua.
Let me tell you, thank you so much Arsene Bucuti. Thank you to everyone. Umuntu wese yakora dukurikirana mu bwami bwa Star TV, Imana ibahezagire. My name is Star Boy the Ship, Mr. Recorder, Mr. Mint Kimararungu, Love in Town, Mr. No Santima, Mr. Fashawara Fashije, Imana ibahezagire. Thank you.